Karibu sana kupitia YouTube channel yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Na hii hapa ni historia ya Mwanza. Historia ya mkoa wa Mwanza ilianza wakati ukiwa chini ya utawala wa Kitemi wa Wasukuma, Wazinza, Walongo, Wakara na Wakerewe kabla ya ukoloni. Wajerumani walipotawala Tanganyika, eneo la Mwanza likawa mojawapo ya wilaya katika himaya ya utawala wa Kijerumani. Utawala wa kikoloni wa Mwingereza ulipokabidhiwa uangalizi wa koloni la Afrika Mashariki baada ya Vita Kuu ya Dunia, ulianzisha utawala wa majimbo, yani provinces. Tanganyika ilikuwa na majimbo ya kiutawala manane na mojawapo likiwa ni Lake Province. Lake Province liliundwa kwa kujumuisha maeneo ya wilaya za Mwanza, Biharamulo, Bukoba, Maswa, Shinyanga, Musoma na Kwimba. Baadaye Lake Province liligawanywa na kuunda majimbo mawili la Lake Province yani Sukumaland na Western Province. Utawala wa Mwingereza ulimalizika na Tanganyika kupata uhuru mwaka 1961. Baada ya uhuru, Mwanza iliendelea kuwa sehemu ya jimbo la Lake Province chini ya mtawala wake kwanza wa jimbo la Provincial Commissioner aliyeitwa Provincial Commissioner Bwana Walden, ambaye alikabidhi madaraka kwa Richard Wambura. Mkoa wa Mwanza ulianzishwa rasmi kabisa mwaka 1963 ukiwa na wilaya nne za Ukerewe, Geita, Mwanza na Kwimba. Mwaka 1972, baada ya sera ya madaraka mikoani, wilaya zaidi zilianzishwa kwa kuanza na Magu. Mwaka 1974 wilaya ya Sengerema ilianzishwa mwaka 1975 ambapo awali ilikuwa ni tarafa mojawapo ya wilaya ya Geita. Misungwi ilianzishwa mwaka 1995 ambapo awali ilikuwa ni eneo la tarafa za wilaya ya Kwimba. Ilemela na Nyamagana zilianzishwa mwaka 2002 ambapo zilikuwa zinaunda wilaya ya Mwanza. Mwaka 2010 mikoa mipya ya Geita na Simiyu ilitangazwa kuanzishwa. Wilaya mpya pia za Busega na Nyang'hwale nazo zilitangazwa kuanzishwa 2010 na utekelezaji wake utaanza rasmi wakati wowote katika mwaka wa fedha 2011 2012. Mkoa wa Mwanza ni kati ya mikoa 30 ya Tanzania. Mipaka ya mkoa. Mkoa wa Mwanza unapakana na Geita upande wa magharibi, Shinyanga na Simiyu upande wa kusini na Mara upande wa mashariki. Ziwa la Victoria Nyanza liko kaskazini. Idadi ya watu kabla ya kumegwa na kuzaa mkoa mpya wa Geita, mkoa wa Mwanza ulikuwa na wakazi 2,942,148 sensa ya mwaka 2002 katika wilaya 8 ukiwa na eneo la kilomita 19,592. Wilaya ndizo ambazo ni Ukerewe, Magu, Sengerema, Geita, Misungwi, Kwimba, Nyamagana na Ilemela pia. Jiji la Mwanza ndani yake lina wilaya za Nyamagana na Ilemela. Makao makuu ya mkoa yapo Mwanza mjini. Makabila ya mkoa wa Mwanza. Makabila makubwa katika Mwanza ni Wasukuma kwa wilaya ya Sengerema, Magu, Kwimba, Misungwi na Ilemela. Ni hali ya wilaya ya Nyamagana wanaishi makabila tofauti tofauti, na wilaya ya Ukerewe hupatikana Wakerewe na Wakara. Historia ya wakuu wa mikoa waliowahi kuongoza mkoa wa Mwanza toka 1961. Wa kwanza kabisa ni Mheshimiwa Richard Wambura ambaye alikuwa ni mwaka 1961 mpaka 1963.
Mheshimiwa J Samuel Malecela 1963 mpaka 1965. Watatu ni Mheshimiwa Joseph Nyerere 1965 mpaka 1967. Mheshimiwa Joseph Namata 1967 mpaka 1969. Mheshimiwa Omari Muhaji kutokea 1969 mpaka 72. Mheshimiwa Lawi Sijona huyu 1972 mpaka 75. Mheshimiwa Peter Kisumo kutokea 1975 mpaka 1977. Mheshimiwa Muhidini Kimario kutokea 1977 mpaka 79. Mheshimiwa Abdul Nuru Suleiman kutokea 1979 mpaka 81. Mheshimiwa Daniel Machemba kutokea 1981 mpaka 1987. Mheshimiwa Timothy Shindika kutokea 1987 mpaka 92. Mheshimiwa Philip Mangula kutokea 1992 mpaka 1993. Mheshimiwa Ernest Nyanda kutokea 1993 mpaka 1994. Mheshimiwa Dr. William Shija 1994 mpaka 1995. Lakini wa 15 ni Mheshimiwa MJ James Luhanga 1996 mpaka 1999. Mheshimiwa Steven Mashishanga 1993 mpaka 2003. Mheshimiwa Daniel Ole Njoolay 2003 huyu mpaka 2006. Mheshimiwa Dr. Engineer James Alex Msekela 2006 mpaka 2009. Mheshimiwa Abbas H Kandoro kutokea 2009 mpaka 2011. Mheshimiwa Engineer Evarist Ndikilo 2011 mpaka 2014. Mheshimiwa Magesa Mulongo 2014 mpaka 2016. Wa 22 ni Mheshimiwa John VK Mongella, na ambaye ilikuwa ni 2016 mpaka 2021. Hiyo ni historia ya mkoa wa Mwanza japo kwa ufupi. Usisahau kusubscribe, kulike na comment pia video zetu ili haya yote uendelee kuyapata hapa hapa kupitia channel yetu. Niseme asante na karibu.